Majina naitwa Edita Lwena, ni makamu katibu UVIKANJO kigango cha Njombe. Tumsifu Yesu Kristo. Leo tunaazimisha mwaka mmoja toka tulipopata ajali mwaka jana tarehe 24 mwezi wa 4 2022, tukiwa tunatoka kijiji cha Ibumila kwenda kuwaona watoto yatima. Tulienda salama, tunamshukuru Mungu, lakini wakati wa kurudi tulikutana na changamoto ambapo tulipata ajali eneo la Igima barabarani ambayo ilisababisha kuwapoteza wapendwa wetu 10, wana UVIKANJO wakiwa 8 na walezi wetu 2. Hivyo lilikuwa ni tukio la kusikitisha sana, kwa maana tulikuwa tuna furaha na ilikuwa ni kipindi cha Pasaka, ilikuwa ni Dominika ya huruma ya Mungu. Tulikuwa tumepanga tuende tukawatembelee wale watoto tukiwa na shangwe zote, lakini wakati wa kurudi tulikutana na hilo tatizo. Lakini hatuna budi kusema Mungu asante, kwa maana tuliokuwa ni wengi sana, lakini Mungu aliweza kutunusuru kwa sababu ajali ilikuwa ni mbaya sana. Tuliweza kuwapumzisha wapendwa wetu wote 10, kila mmoja kadiri ya sehemu ambayo anatokea. Lakini pia tumejiwekea utaratibu huo, kila mwaka tutakuwa na maadhimisho kila tarehe 24 mwezi wa 4, na kila mwaka tutakuwa tunaendelea kuwaombea wenzetu. Na leo hii tulikuwa tunatimiza mwaka mmoja tukiwaombea wenzetu, lakini pia tumekuja kuweka ibada mahali hapa ambapo tulianza na misa katika jimbo la Njombe mjini iliyoongozwa na Baba Paroko. Lakini pia baada ya kutoka kwenye misa tulikuja kwa ajili ya ibada fupi eneo hili ambalo tulipatia ajali na kuweza kuweka msalaba, na Baba Paroko ameweza kubariki eneo hili liweze kuwa sehemu ya ibada pia. Kwa hiyo Wakristo wote, mtu yoyote ambaye anaweza akapita maeneo haya anaweza akashuka mahali hapa na akafanya ibada kwa ajili ya kuwaombea ndugu zetu. Ujumbe wangu kwa vijana wenzangu, ninawaomba tusirudi nyuma kutokana na hili tatizo ambalo tumelipata. Ni sehemu ambayo Mungu ametuonyesha kwamba tunatakiwa tutende matendo ya huruma au tutoe sadaka ambayo inauma. Mimi nilikuwa ni mmoja wapo miongoni mwa wale ambao walipata ajali, lakini ninamshukuru Mungu, mimi nimepona na niko salama na ninaendelea kumtangaza Kristo kwa njia ya matendo ya huruma. Na vijana wenzangu kama tunavyowaona, basi ninawaalika vijana wote ambao wako huko majumbani, ninaomba wanaposikia hili basi waweze kuja kuungana nasi tuendelee kumtangaza Kristo kwa njia ya matendo ya huruma. Asanteni na shukuru. Tumsifu Yesu Kristo.
Jina.